Karibu, hapa ni GPS, mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Smart pamoja na Ali Masubi kwenye uwanja wa AT&T kule Arlington, Texas. Kulikuwa full packed kwa sababu kulikuwa kuna pambano hili ni la hisani la burudani kwa sababu haikuwa official, kati ya Mike Tyson pamoja na JAKE Paul. JAKE Paul ni YouTuber ambaye aligeuka kuwa bondia na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na kilichowashangaza watu wengi zaidi ni kwamba kampiga Mike Tyson kwa point. Na kama ulibahatika kuangalia pambano lenyewe, utakuwa uliona namna ambavyo Mike Tyson alipelekeshwa mzobe mzobe mwanzo mwisho. Miguu yake naona kama imekuwa very weak. Ulikuwa unatarajia matokeo tofauti kabisa ya pambano hilo?
Yes, kwa kweli mi hata sasa hivi bado ukiniuliza, naamini Tyson bado ni bora kushinda JAKE Paul kwa sababu Tyson ni Tyson, historia yake inajulikana,
Lakini kapigwa sasa.
ndo nakuja huko. Historia yake inajulikana, amepambana na watu ambao ni professionals. Of course umri umeenda, lakini miaka 58 mara mbili almost ya 27.
Miaka 58. Jake ana 27.
Kwa hiyo ni 27, kwa hiyo mara mbili eh.
Of course, at least karibu mara mbili.
Yes, almost.
Yeah.
Baba na mtoto.
Yes. Sasa watu wanasema kwamba Tyson ameisha kabisa nini, kadhalilishwa. Kwanza kama mmefuatilia wiki kadhaa, unajua hii walipostpone ilikuwa na tarehe sio hii, na sababu ya kupostpone ni kwamba alilazwa.
Ilikuwa Julai ile.
Yes, alilazwa, na baada ya kutoka pale akaongelea baada ya pambano, nadhani angeongelea kabla ingeshusha hadhi ya pambano, akasema near death experience, alikuwa almost angeondoka, umeona eh? Kwa hiyo katoka, karudi kapambana. Ila mimi kwangu mimi nadhani pambano hili kwa Tyson zaidi lilikuwa la kifedha,
Yeah, mambo yaende.
mambo yaende, alafu yeye he has nothing to prove, lakini JAKE Paul has something to prove kwa sababu anahitaji awe bora, ashinde, apate ili kuweza kuvutia maboksa wengine.
Yeah.
Na siku zote mwa anaenda kwenye based on facts. Watu wengi huenda wakawa wamesahau, wanadhani kwamba hili ndo pambano la Tyson ambalo hii tunaita exhibition match.
Yeah.
This is not a professional match, it's an exhibition match. Wamepambana kabla yake alipambana na professional boxer mwenzie Roy Jones Jr., kama mnamfahamu.
Saudi ile ilikuwa.
Yes. Na angalia performance ya Tyson kule ni tofauti na performance ya Tyson hapa, umeona? Kwa hiyo kwanza alikuwa anaumwa, pili unakumbuka zile clip zake za mazoezi zile kabla ya nani?
Yeah, kanapiga punch hizo. Akasema hii kimpata Jake hii.
Yes. Yaani mimi ninachoweza kusema kwa mazoezi tuliyoona aliyofanya na umri wake, alihitaji labda nafasi tatu tu za kumwangusha nani. Angepambana kama tulivyomuona kwenye mazoezi, angehitaji opportunity tatu za kupunch vile, angekuwa shamdondosha JAKE Paul.
Yeah.
Yes, lakini of course kuna swala la umri, lakini kwangu mimi sioni purely kwa sababu
Kuna comments nyingi kwa naziona kwenye pages za Kimarekani kama The Shade Room wapi, ukasema inabidi ipigwe marufuku mtu mwenye umri kama ule kupigana na mtu mwenye umri kama ule kwa sababu ni udhalilishaji eti
yes.
Yeah.
bwana.
Yaani bro, yani hilo halina maswali kabisa. Kwanza mimi ni shabiki wa Tyson, nimekuta legacy yake, nimekuwa nafuatilia mapambano yake, unafuatilia mapambano, unayaangalia yale mapambano yake, unayaona YouTube. Yaani kile kusema kweli, kwanza umri umeenda. Wewe miaka 58. Umeona, wakati unajua mtu ikishafikia miaka 40 tu mwili unaanza kukataa kasi, hata wewe tu mtu tu wa kawaida ikishafika labda ndo miaka 50 hata kuinuka inakuwa labda uinuke mpaka ushike hivi, unakuwa hauna zile nguvu zako zilivyokuwa yani vile ulivyokuwa mwanzo. Sasa ile miaka 58, hebu imagine kabakiza miaka miwili tu kwa sheria za nchi nyingi, kama alikuwa anafanya kazi ya staff, maana na unakuta kwa veteran, na unakuta kweli hata mwalimu kama akisha staafu au labda anaendelea kuna namna unaona sio tena yule, kuna namna ya kupoteza kumbukumbu, kuna yani lazima tu kunakuwa ile hauko sawa.
Staff. Yeah. Ni veteran.
Sasa miaka 58 ni miaka mingi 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 sana. Kwa hiyo mi nadhani swala la umri lilikuwepo lina mchango mkubwa, lakini kitu kingine pia tunaweza tukaona hela Zile ni hela nyingi sana. Pambano lile nadhani kwa kiasi kikubwa liliangalia sana katika kuwekeza kwenye pesa. Sasa yeye Jake Sullivan pale ni kama alijiokotea tu, I mean Jake Paul kama amejiokotea tu, na tutaona sasa isiyo ikaja ikawa yale ya Ngannou.
Jake Paul,
Ngannou yeye tunaye tulimwamini hivi hivi. Tukaona Ngannou ile alivyo kwenye ile pambano lake na Nanli na Tyson Fury.
Tyson Fury.
Ya tukasema hapa huyu bondia ndo huyu sasa.
Yeah.
Sasa kilichokuja kutokea kwa Ngannou sote tunakijua. Ngumi yani ngumi na njia
Kwa
Kwa AJ.
zake. Yani ngumi tunasema zina njia zake. Mtu ka train tangu labda amateur huko anapigana, anajifunza tangu mdogo, amekuwa na tangu labda kijana imeshamkaa vile. Kwa hiyo sasa wewe huwezi tu ukatoka huko labda YouTuber au labda kama Ngannou vile ilivyokuwa ndo madhara yake akawa yale. Watu wamekuja ngumi moja tu akawa kaduno. Kwa hiyo tutamuona sana yeye
Unajua Jake Paul ame prove wrong watu wengi sana kwa muda mrefu, kwa sababu kama ambavyo ametokea background yake, yeye na Logan Paul kaka yake walikuwa ni ma-YouTuber tu, lakini wakajitrain wakawa maboxer. Kwa hiyo Jake ameangusha watu wengi sana ambao of course sio kama kina, sio wale ambao tunawajua kama wale walio Gervonta Davis nadhani amemwambia, amemuita Bozo kwamba alichokifanya kwa Mike Tyson ni kama ujinga fulani.
Sio kwenye prime.
Kwa hiyo amemuita kwamba waweze kupambana naye. Jake alijibu akasema it's all good, kama tukiingia kwenye ring ni fresh, kwa sababu Gervonta huyo amepiga sana, nadhani ni undisputed.
Yes.
So watu wanasema kwamba of course wanaweza waka balance kwa namna moja au nyingine, lakini anahitaji sasa boxers wa aina hiyo ambao wako kwenye prime time zao ili kuweza kuthibitisha kweli kwamba je, Jake ni noma, kwa sababu amewapiga wengi sana unajua, na wako vizuri pia hao ambao amewapiga.
Japokuwa weight zao ni tofauti. Waka balance. Yes. Prime. Yes. Yes.
Kuhusu pesa, Jake kwa mujibu wa ripoti amechukua milioni 40 dola, yes, ambazo ni 106 bilioni za Tanzania.
za Kimarekani. Hela nyingi za Kitanzania, nyingi sana
Alafu Tyson amechukua milioni 20 ambazo ni milioni 53 bilioni za Tanzania 53. Kwa speaking of pesa, maana yake ni kwamba milioni 20 kwa Tyson ni hela nyingi sana mzee.
Ni alafu kama watu walikuwa na, mimi nilikuwa na read between the lines comment zake alizosema baada ya, akawa anasema kwamba kuna wakati ambao hata ukishinda, when you lose you're still winning, kwamba hata ukipoteza bado umeshinda.
kwa umri ule.
Umeona?
Yeah.
Akasema kuna priorities zingine sometimes hivi ana watoto, ana vitu, ana majukumu mengine. Kwa hiyo watu wanaweza wakamlaumu, he's already proven what is proven, lakini sasa hivi hela kwake yeye ni muhimu.
Yeah.
Na baada ya kuulizwa akasema, he, vipi utaendelea? Akasema labda kaka yake. Kwa hiyo yuko tayari kupigana tena.
Yeah, Logan.
Umeona? Hajakata tamaa. Lakini ukiangalia kama nilivyosema, angalia performance ya Tyson kwenye exhibition kati yake na Roy Jones Jr. ambaye of course yeye Tyson ashaikuwa undisputed world champion. Roy Jones alikuwa ni four division champion. Kwa hiyo wote walikuwa ni maprofessional boxers. Walikutana wakapigana, na jaji wa hayo mapambano walikuwa ni three former boxers, ni maboksa watatu ndo walio. Kwa hiyo pambano likaishia kwa draw, ambao baadhi wanasema controversial, lakini angalia performance yao pale, angalia performance ya huku ni tofauti. Kuna factors za kuzingatia. Mfano pambano la Mayweather na Pacquiao, tuliona tulivyoliona, lakini watu hawajui kwamba Pacquiao alikuwa na fracture kwenye bega lake, na baada ya kumaliza alijiumiza kwenye mazoezi, lakini terms kwamba angi pull out kwenye ile pambano, asingepata tena nafasi ya kupambana na mshikaji.
Okay. Kwa hiyo ikabidi aende hivyo hivyo kibishi.
Ikabidi aende, yes, aende hivyo hivyo. Baada ya pale haikuchukua, baada ya almost wiki baada ya pale akaenda akafanywa surgery, wakapasua wakarekebisha, alafu ndo akaja akaelezea. So sometimes kuna baadhi ya factor. Tyson amechoka, umri umeenda, lakini Tyson wa mazoezi na Tyson huyu ni tofauti.
Labda kama ulivyosema ile medical emergency ya Julai ilimpunguza kidogo, kwa sababu before hapo ile clip ilikuwa kabla hajapata hiyo shida.
Yes. Yani I can tell you ile, yes, kabla yule tulie ambaye Tyson ana miaka 58 alichokuwa anafanya kwenye mazoezi, na uhakika angeland punch moja tungemchukua nani chini.
Yeah.
Ila pamoja na yote, we are not taking credit kwa Jake Paul. Ana deserve credit yake, ametengeneza reputation yake.
Ana track record yake.
Yeah.
Nani amemuita, amemcall out Andrew Tate.
Okay.
Kaambia bana, wewe unaenda kutafuta tafuta watu ambao nani, kama vipi mimi naweka milioni 3, kasema mimi siwezi kuweka hela kama unazoweka wewe milioni 50. Naweka milioni 3, weka milioni 3, winner takes all. Anytime niko tayari kupigana na wewe.
Na boxing ama kickboxing? Maana jamaa wa UFC yule.
Kasema no boxing. Tena kasemaje? Wewe hujai kupigana kickboxing, mimi sijai kupigana boxing, lakini nitapigana na wewe boxing kwa sababu yani twende mpambano sawa. Unajua ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye staili moja kwenda nyingine, kwa sababu kuna kitu kinaitwa reflex au muscular memory ambazo huwa zinajitengeneza.
Yeah.
Mfano kama dereva wa gari waga, ukiingia ambaye ni mzoefu utajikuta kwamba automatic hujui hata ni muda gani umevuta seat belt umeichomeka, umebalance vipi mafuta.
Yeah.
Unaweza kuta unapiga story kumbe una balance mafuta, clutch nini, ile inaitwa muscular memory or reflex. Pambano la Mayweather dhidi ya Conor, kama watu waliangalia, ilikuwa anapambana kidogo, mara Conor anamzunguka anamkumbatia kwa nyuma, kwa sababu hichi,
Conor alimfuata kwenye boxing, si ndio?
yes, kwa sababu Conor alishazoea MMA, yes, kwamba nikipiga combination naenda namkamata mtu, umeona.
Yeah, hivyo.
Lakini Ngannou tumeona akajitahidi, lakini kama alivyoelezea
Speaking of Conor, actually amemchana pia JAKE Paul, na JAKE Paul amesema yes, yeye kama vipi next fight wakapambane wakapigane kwenye UFC kabisa, amfate kule.
Ngannou
No, I mean JAKE Paul na Conor McGregor.
Jake Paul. Alafu
Yeah.
ah, yes, hawezi,
alafu kitu kimoja ambacho ya JAKE Paul amekipata, amepata yani umaarufu, na boxing is all about umaarufu and fame.
Yeah. Fame. Ndio maana kalipwa pesa nyingi kuliko
yes,
Ndio, na ukiangalia
Tyson, sababu yeye ameleta wengi zaidi.
yes.
wengi zaidi, ukiangalia sasa hivi Saudi Arabia wanamwaga mahela kwenye boxing na nini mapambano, kwa hiyo hela atapiga.
Yeah.
Na wewe unavyonaga hata hawa kina let's say Mayweather anafanya pambano lakini hela zinamuishia tu, alishasemaga kastafu muda mrefu sana, lakini hela zikishaisha expenditure na nini, anarudi tena, itaandaliwa pambano
Apiga na Mjapani mmoja huko anamuibua huko anazipika anampiga milioni 50, milioni 20 hii hapa.
basi kwa sababu ana ile fame,
Ila naye achukuaga ndefu Mayweather 100 huko 80.
Ah, sana sana sana. Kwa sababu ni impact alionayo.
na ndio maana watu watauza ticket kwa
Yes.
Yeah.
sababu anatengeneza ile hela, kwa sababu watu watawekeza kwake na wale waliowekeza hela watarudisha. Kwa nini?
Yeah.
Watauza maticket na sote watauza ile pay per views, na inajulikana kabisa ni very expensive, watu wananunua.
Yeah.
Boxing inapendwa sana hasa huko kwa wenzetu
Yeah. Mimi wakati naangalia pambano hili ile asubuhi kupitia Netflix, nikawa nasema leo hii mimi unajua ni napenda ndondi kuliko mchezo wowote.
Okay.
Baby Sky alikuwa ananicheka sana kwa sababu ilibidi niweke kiti waga Sky hivyo sebleni nikasogea. Kwanza hasa kwenye pambano la kwanza ambalo of course ndo nilifurahia zaidi ya Kate Taylor pamoja na Amanda Serrano.
Wale madada wale.
Lile ndo linifanya nikasogea pale. Sasa nikawa nasema wakati tuko kwetu Ngudu kule Kwimba, nilikuwa kuna mzungu mmoja alikuwa anafanya kazi shirika la Care. Kwa hiyo wakati ule Tyson kwenye prime time alipokuwa anapigana, unajua mapambano yao mara nyingi ni alfajiri, kule ndo usiku.
Prime. Yes.
Kwa hiyo naamka na kwenda kuchungulia getini pale, na kama watu ni wengi, kama watu sio wengi, naingia ndani kabisa kuangalia. Nilivyokuwa napenda hivyo. Nilikuwa nasema leo hii naamka alfajiri naangalia pambano hili Netflix.
Ah.
The future ya streaming.
Mambo yalivyobadilika kiasi gani?
Sijui TV wanajua, kwa sababu Netflix mwakani wanaanza kustream WWE kuanzia tarehe 25 Januari. Wana mkataba actually, yeah, live WWE.
Si I say naone
kina Mick Man.
Wale wanaelekea kwenda kwenye, wakija wakachukua mipira.
wamemaliza.
Sijui TV zimejipanga vipi duniani kote.
Juzi PBD akawa anaelewesha sasa hivi kuna massive layoff kwenye traditional media, yani massive okay, watu ambao labda hawajui naomba wewe mtaalamu waeleweshe traditional media,
Media, yeah. Yeah, traditional media ni TV za kawaida na redio za kawaida, vyombo vya habari vya kizamani vya kawaida tuseme ndio radio, TV, alafu kuna digital media ambao ndio YouTube, kwenye social media pamoja na kwenye streaming services kama Netflix, sijui Apple, HBO, Hulu na zingine, au sio?
TV na radio za kawaida, vyombo vya habari vya kawaida, Hulu ziko nyingi, yes.
Lakini pia watu kama kina DStv nao wameshajiongeza sasa hivi wana Showmax.
Yes. Showmax.
Kwa hiyo sio kwamba wame relax, lakini future ipo kwenye streaming. Kwa hiyo traditional media zinashambuliwa both side, yani pande nne zote, kusini, mashariki, kaskazini, kote.
Yes.
Kwa hiyo nilipokuwa naangalia nikasema naiangalia hii hapa live, alafu HD haifanyi buffering, haistop na ni live. This is crazy. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baadaye tunaweza tukaona, yes, tunaweza ukaona pambano labda la wale prime boxers, labda tuseme AJ labda akaja kupigana na, of course najua haiwezi tokea, na Tyson Fury kwa mfano, likarushwa Netflix.
The future is here. Kwa hiyo nasema haiwezi kutokea.
Ni ngumu sasa hii juzi kupigwa JJ na
Ah, okay, imemshusha sana. Ila Tyson Fury kwa akili zake anaweza akatamani tunataka tu ni mbonde huyu jamaa huyu.
yeah. Ni pambano linalosubiriwa kwa hamu sana.
Au wanaweza unajua nao wako dakika za mwisho mwisho za kustaafu kwa sababu
Yeah, kumaliza maliza. Hasa sasa nani?
Fury.
Amna wale unajua Fury unajua ni mwili tu, lakini I think wana age sawa. Yeah.
Nani Fury
Yule sio mkongwe yule.
Tyson ni mdogo sana, I'm telling you. Watu angalie umri wake. Ana miaka 36. Tyson Fury.
Fury na AJ
Yes, 36 years. Amezaliwa, mimi namzidi Tyson Fury miaka mingapi? Miaka 6.
Mimi
du, kwa hiyo ni mdogo kiasi hicho.
Na actually anaweza kawa ni mdogo kuliko AJ.
kwanza Sky, katika vitu vilivyonichanganyaga,
No, AJ sio 34.
Ngoja nimwangalie.
katika vitu vilivyonichanganya nikasema kweli boxing ni technique, ni mwili wa Fury.
Yeah.
Jamaa sio muscular, ana haya mama, ana kitambi.
35.
35.
Kwa hiyo anazidi Tyson anamzidi AJ mwaka mmoja tu. Bado ni anaelekea kwenye 40 sasa, lakini bado.
Talking about that, okay. Fury anajiandaa kwenye marudio na Usyk ile.
Yeah.
Yes, ndo pambano la kwake la kwanza kupoteza dhidi ya Usyk. Kwa hiyo anajiandaa, ila sasa hivi mi ninachopenda about creativity haina mipaka. Sasa hivi imeingia exhibition boxing, haijalishi umestaafu au nini. Kwa hiyo sasa hivi kina Mayweather, kina and people enjoy kabisa, umeona.
Na watu wana enjoy. Yeah.
Kwa hiyo huenda AJ na Tyson Fury wakaja kwenye exhibition round and kama kuna wapenzi wa MMA, mi pia wanaifuatilia sana, napenda Jon Jones yule the Bones kashinda pambano lake juzi.
Wakapigana. Yeah.
Yes, and alisema baada ya hili pambano mimi nastaafu, nishamaliza ninachotakiwa kufanya. Kwa hiyo baada ya kuuliza akasema watu wametamani sana apambane na Pierre. Pierre ndio kama mnakumbuka alimpiga Adesanya mshikaji, one of the fiercest boxer Mbrazili huyo, kickboxer, yani ni mtu hatari sana, na mpaka nani Adesanya
Yule sikampiga mara ngapi? Mara 4 3 sijui. Si ndio huyo?
eh? Yes.
Adesanya amempiga mara nyingi sana.
No, yeye amepigwa na
Ndio huyo. Mara mwisho amepigwa na mtu mwingine Adesanya, sio Mbrazil.
sio Mbrazil, ila alipigwa na Mbrazil alafu akaja aka revenge.
Aka revenge, akafanya akamock.
Yes.
Kuna video fulani hivi alifanyaga yeye ya mtoto wake, akamock mtoto wake.
Yes, kulikuwa kuna issue ya familia iliingia kidogo, which was very disrespectful.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale, lakini mpaka leo Adesanya nilikuwa nasikiliza akasema katika naweza nikajisifia mimi nimeweza nikampiga mshikaji kwa sababu he's very fierce, anaogopeka. Kwa hiyo kuna usemekano kwamba Jon Jones anaweza ikaandaliwa pambano kati yake yeye na Pereira, japokuwa weight ni tofauti kama ulivyosema, kuna jinsi aidha mmoja apande au mmoja ashuke.
Au mwingine ashuke. Yeah.
Na watu wasiojua nani alipanda weight karibia 7 Pacquiao, na moja ya vitu no, alianza bantam light, akapanda akapanda mpaka alipofikia kule.
Kumfuata nani? Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo ni watu wa
Hata speaking of Jake, sasa hivi anapigana heavyweight.
heavyweight.
Yeah.
Umeona?
Ukimwona JAKE Paul wa zamani, kwa sababu amekuwa heavy kuliko hata kaka yake Logan. So inawezekana. Kwa hiyo tulisema tuiongelee hii kwa sababu ilikuwa ni story kubwa sana pia kwenye media zote za kawaida na za kisasa. Hii story ilikuwa ni kubwa sana. Mike Tyson akichuana na JAKE Paul ambapo alishindwa na katika raundi 8, wanasema ni unanimous decision kwa point, au sio? Kwa hiyo niseme asante sana wewe ambao umekuwa nasi. Hizi zilikuwa ni za rasha rasha tu.
Russia.
Sasa
Tuko vizuri hata kwenye michezo, sema majukumu ni mengi.
Au sio? Zinazokuja sasa tunaingia kwenye GPS uliyoizoea. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.